Kugonga milango kwa Ali Kiba au kwa Diamond nimwambie eti Amri the si Mabantu. Brother Amri, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Si nini? Lakini mimi kuja kujipendekeza nikaombe msaada haiwezi kujitokeza.
Sasa kwa nini wasanii ambao uliwapiga company kipindi hicho pengine usiende soka gonga mlango kwamba gongo gongo Next Level Music Rayvanny bwana atakata shilingi ngapi, Nasibu Abdul inabidi unishike mkono? Why my brother ama wadogo zako wale ambao uliwanyanyua usiende kuambia bwana sasa hizi na msanii anataka utunyanyue? Hujawahi kuliwaza hiyo?
Kwanza niseme kitu kimoja, na watu wengi sana wananishangaa sana maisha ninayoishi, kwamba mimi naishi maisha ya kawaida sana. Naishi maisha ya kawaida sana kwa sababu kwa nini Amri anaishi maisha ya kawaida na alishawahi kuwasaidia akina Ben Pol, alishawahi kusaidia akina Ommy Dimpoz, alishawahi kusaidia akina Ali Kiba, alishawahi kuwasaidia akina Diamond. Kumsaidia mtu sio kumpa hela, kumsaidia mtu hata kimawazo tu, hata kusambaza kazi yake. Mtu kama Harmonize. Harmonize nilikuwa naandaa show Gongo la Mboto, tunaenda kuanzia saa 2 usiku mpaka 6, tuna watu 6. Kwa wao ndo nawaambia haya, Harmonize panda hapo imba. Wakiimba nawaambia ni wao waimbe.
Kama manager sasa.
Sasa bado hawajajulikana, walikuwa wanajitafuta. Kama wao kina Mabantu, Mabantu ni watoto wangu. The son ni wadogo, ni watoto zangu. Maana show zangu zote mimi nilikuwa nawachukua na wafanya kama tangulizi kabla hawajafanya kina Tundaman show, kabla hawajafanya kina Pasha, kina Samu Kweli, kina Spins, na achukua watu kama kina Baraka da Prince, kama kina Bongela Nyau, kama kina Harmonize, wanatangulia wao kupanda, ndo wanakuja sasa wakongwe kuja kuimba. Lakini wamekuwa ni wasanii wakubwa sasa hivi, lakini mimi ni mmoja wa watu ambao niliwasaidia kwa namna moja au namna nyingine. Lakini sasa mimi siwezi kwenda kupiga magoti kwa Rayvanny nimwambie Rayvanny nisaidie, au nigonge mlango kwa Diamond nimwambie Diamond nisaidie. Kwa Diamond anioni? Sasa ananiona
Unaweza labda ashakusahau msahau.
nani?
Unajua mtu akifanikiwa anasahau, labda ashakusahau.
Kunisahau hawezi, wakati anamjua Amri the business, na wengi wao ambao nishawahi kuwasaidia. Haitawahi kutokea mimi hata siku moja nije nianze kugonga milango kwa Ali Kiba au kwa Diamond nimwambie eti Amri the business na anataka msaada. Haitawahi kuja kutokea. Umeelewa? Mungu ndo anajua hatma ya maisha yangu. Umeelewa? Labda naishi maisha ya duniani kwa shida, lakini kesho nikifa inawezekana nikaa naishi maisha mazuri. Umeelewa? Kama nina uwezo wa kutafuta na mikono yangu miwili na nina knowledge ya ku create vitu, napata riziki, familia yangu inaishi, siwezi kuthubutu kwenda kugonga milango eti kwa wasanii niombe msaada. Haiwezi kuja kujitokea. Msanii anisaidie tu yeye as yeye kwamba brother ashawahi kunisupport, si Mabantu. Brother Amri, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Si nini? Lakini mimi kuja kujipendekeza nikaombe msaada haiwezi kujitokeza. Tokea mimi niende nikapige magoti kwa msanii eti kwa sababu nilishawahi kumsaidia. Sababu ujue, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi watu wengine ni madaraja ya mafanikio ya watu wengine. Inawezekana Mungu hakupanga mimi nifanikiwe kwa sasa 25. Kwa hata nifanye nini siwezi ku, umeelewa? Sijui. Sababu Mungu kashaandika. Umeelewa? Kwa kama Mungu kaandika, kama ipo, ipo tu brother, kama hamna, hamna, huwezi kuforce. Si umeelewa?
Na kweli naona saizi wasanii wa zamani wale ambao watu walikuwa washaanza kukatia tamaa wanaanza kurudi. Kwa mfano Chidi Benz ameanza kurudishwa na Nasibu katoa naye collab, nadhani ndo anaingia tena kwenye hit. Mr Nice katoa ngoma na Mario, wanaanza kurudi. Kwa hiyo tegemea kweli kama unachokisema huenda ikatokea sasa mtu akaja tena kushika mkono tukaondoka.
Yeah.
Kwa hiyo sasa namna ambavyo sasa mipango yako sasa ilivyo, labda pengine unawaza nini sasa katika career yako ya muziki ambapo umekuwa kama meneja, pengine na katika hustle zako za kuendelea na wasanii wengine na namna ambavyo pia una support wasanii wengine, kwa sababu tunaona mpaka this time bado una support. Yaani japokuwa kuna watu ambao wamekuacha hujawahi kuuliza, lakini bado una support wasanii wengine, kina platform tumeona ukiwa support kina nani, vipi uko na
Mimi nitaendelea kusupport wasanii kwa sababu ndo kitu ambacho nakipenda. Sababu kitu ambacho ukijui mdogo wangu, mimi zamani nilikuwa ni msanii naimba. Lakini kutokana na maisha, familia na nini, mziki unataka muda, mziki unataka ujitoe. So mziki kama unataka kujitoa na unataka na muda, mimi nina watoto. Kwa hiyo nashindwa kujitenga. Muda wa kuwatafutia watoto hela ya kula, muda mimi wa kufanya mziki, wa kufanya nini, umeelewa bwana? Na ndio maana wengi wao ambao wameoa ni wasanii, hawakuoa kwanza mpaka walipopata mafanikio. Umeelewa? Ila mimi nilioa kabla ya kukua. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nitaendelea kuwa daraja la wasanii na nitaendelea kuwasupport wasanii. Sipo kwa ajili ya kusupport msanii ili nipate. Nipo kwa ajili ya kusupport msanii atoke maisha aliyokuwa nayo awe stage nyingine. Umeelewa bwana? Sababu tuna vijana wengi ambao wanakaa mtaani, hawana kazi za kufanya, wanacheza kamari, wanafanya nini. So kama mziki umekuwa ajira na watu wana vipaji, kwa nini tusiwasaidie? Na ndio